God visit people through his word. It depends on how you prepare. If you come to the house of God customary, then you are not ready to receive from the Lord. But if you come to the house of the Lord expectantly, this means you are expecting a touch of the Most High God. You are expecting an encounter with the living God. You are talking within your heart that today I don't leave the house of God unless I have a touch from God. You say that today I am not leaving from this house unless the sovereign Lord visits my situation, visits my house, and visits my business. If you prepare like that today, the Lord will touch you exceedingly, abundantly, above all that you ask and pray, according to the power that works in me. Kwa hiyo Mungu yuko namna hiyo, ukijiandaa vizuri ukasema leo ni siku yangu, Mungu atanisaidia. Things of God does not work as a matter of spontaneous. Mambo ya Mungu hayafanyi kazi automatically, anafanya kazi na maandalio ya moyo. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa mtu lazima ujiandae, kukugusa ni Mungu mwenyewe. So for the people who are prepared, the hand of the Lord is not short enough to touch you. Mkono wa Mungu sio mfupi hata kukugusa, inategemea na maandalizi. Na ndio maana unaweza ukamkuta mtu amefika nyumbani mwa Bwana amekaa hivi na kausingizi kanamjia, unajua huyo hajajiandaa. Yule yuko nyumbani mwa Bwana kwa bahati mbaya, au yuko nyumbani mwa Bwana customary, kwa desturi, leo ni wikendi, sina pa kwenda, niende nikakae pale tunapokaaga Jumapili. Mwingine anasema moyoni mwake kwamba anamuuliza na mwenzake, leo ni tarehe ngapi? Anasema leo bwana ni tarehe 4 au tarehe 5. Anasema siku ya leo ya tarehe 5 haiwezi kufanana siku zingine. Mimi I want to make it a special day. Na akifumba macho anamwambia, oh Bwana, leo siku ya 5 ya mwezi wa 7 nibaki hivi hivi, haiwezekani Bwana, hebu niguse kwa namna yako. Anaposema hivyo, Roho Mtakatifu anamsikia, analeta neno linalokwenda kwake na anazungumza naye kwa namna ambayo hajawahi kuona tena. Conversion begins when the inner changes. A within change brings about a without change. Badiliko la ndani huwa linasababisha badiliko la nje. Kama ndani hapajabadilika, hata kama nje ukipapamba umepoteza muda. Lazima ndani pabadilike kwanza, alafu lile badiliko la ndani litiririke lilete badiliko la nje. Badiliko la nje ni badiliko la muda. Yeah, a change that comes out, a natural change is just a temporal change. But an internal change is a permanent change. Mtu akibadilika ndani, nje sio issue.